Wa watu na utakaso. Kama tukiona mwenzetu amekuwa na shida na matatizo, tusimsengenye, tumwikalishe na yeye aombe msamaha, akuwe na roho ya kunyenyekea na kutii. Hii ndio Mungu anapenda. Lakini kama sie tunatafuta salama, hakuna kusengenyana, hakuna kuchukiana, hakuna tena ubaguzi, tunakuwa neno mmoja na kila kitu chetu tutakifanya kwa upamoja. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Kila neno letu lenyewe limeonekana, hii neno lilifikia sie watano wenyewe tumekuwa hapa, linasema tutafute salama sisi sote. Bwana sifiwe. Kwa maana sisi sote tukikuwa na salama vyetu mbele ya Mungu vitaenda mzuri. Kila neno lenye tutafanya litakuwa mzuri, na kila masemi yetu tutasema ikiwa mzuri. Kama tunasalimiana, tusalimiane kwa umoja na upendo, kwa maana sisi tuko salama sisi sote. Bwana sifiwe. Sasa hii mabiblia zetu zinatusumbua, ziko tofauti tofauti, lakini tafadhali mtanihurumia, nitaongeza ile kenzi 15 inasema, mkiangalia sana mtu mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kusumbua watu wengi. Kwa sababu hii watu wengi watatiwa uchafu. Bwana sifiwe. Na kati yetu tuliona sana sana, kama hatuna salama na watu wote tutatiwa uchafu. Kama hatuna salama na watu wote, kwa kweli tutatembea hatuna utaratibu. Lakini tukiwa na salama tutasaidiana katika kutembea kwetu mbele za Mungu. Kwa maana tutasaidiana na njia gani? Tukiona mwenzetu anaenda kinyume na mapenzi ya Mungu, tutamrudisha kwa amani, atakuwa kwa upamoja na atatembea katika mapenzi ya Mungu. Kwa maana sisi tunajiita tuko wamoja, na katika umoja wetu tunapenda tuhakikishe kweli tunatembea katika mapenzi ya Mungu. Ndio ile neno letu lenye Mungu alitutumia sie watano, na Mungu alipenda vile tulizungumzie. Na sasa ile neno letu ni ile yenye tunafurahia itusaidie maisha ya kwenda mbinguni. Hakuna tena ya kuongea ongea sana, na kila mtu alipewa neno na sie wenyewe tunapewa neno. Na sasa hii neno hatutaachilia, tutatembea katika ile neno tuone kama ukweli tunatembea kwa umoja. Bwana sifiwe. Na sina mengi ya kusema, njoo hii tu. Acha Mungu aibariki kwa Mungu aibariki kwa sisi na nyinyi wote. Acha jina la Bwana libarikiwe.
Kabla ingine group haijakuja kwa wengine, kwa sababu alisoma Kiswahili ya Kongo. Kuna Kiswahili ingine anasema tafuteni amani na watu wote. Ndio salama. Nasikia alisema salama, maana yake ni nini? Ni amani. Tusikie group ingine. Group ya nne, ya tano. Tusikie ya sita kwanza, ya kenda, kenda karibu. Group ya kenda ya Ilangi. Wapigie mikono tafadhali. Fanya haraka haraka juu ya muda.
Bwana Yesu asifiwe. Nasoma Yohana mstari wa 17. Waweke wafu katika ukweli, neno lako ni ukweli.
Ni mstari wa 17, verse ya 17.
Verse ya 17 hiyo. Kama vile ulivyonituma ulimwenguni, nami pia nimewatuma wao ulimwenguni. Na kweli na kwa ajili ya mimi mwenyewe najiweka wakafu, ili nao pia wafanywe wakafu katika ukweli. Bwana Yesu asifiwe.
Ni verse 6, verse moja.
Kiswahili ya Kongo. Bwana Yesu asifiwe. Nashangaa mimi mwenyewe nimetoka Tanzania, ile Kiswahili kimekuwa kigumu. Okay. Yohana mstari wa 17 unasema hivi: uwatakase kwa kweli, neno lako ni kweli. 18 Hata sawasawa ulivyonituma katika dunia, hivyo hivyo niliwatuma katika dunia. Mwisho wa 18. Ishi hapo hapo. Ni kweli Mungu alimtuma mwanaye wa pekee duniani kuja kutukomboa sisi, ambao mwanaye wa pekee ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na alivyomtuma mwanaye wa pekee, alimtuma kuja kutukomboa sisi, mimi, wewe, yule na hata mwingine, hata jirani pia. Na alivyokuja watu hawakumsadiki na wengine hawakumwamini, lakini pale Mwenyezi Mungu alivyomchukua ndo watu wakaamini kwamba kweli amekuja kutuchukua sisi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiweka kitumaini kwa Yesu Kristo Mwokozi wako.
Ngoja nikazie hapa. Samahani kidogo, ngoja nikazie katika verse ya hii timu group ya mwisho. Wanasema watakase na hilo neno lako. Eh? Kwa hiyo neno la Mungu ndio linafanya nini? Linatutakasa. Na yeye Yesu anasema, hakusema juu ya wale, anapenda na wale wanafunzi wafanye nini? Watakasike. Na sisi ni wanafunzi wa Yesu. Tunahitaji kutakaswa na neno la Mungu. Ndio neno kuu. Karibu group nyingine tuwaiwai juu ya muda.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunasoma Waebrania mstari wa 10 hadi 10. Hatujui nani ambaye ameandika. Sasa so kwa kuwa Yesu Kristo alitimiza matakwa yake Mungu sisi, kwa kuwa Yesu Kristo alitimiza matakwa yake Mungu, sisi tunatakaswa za dhambi zetu.
Msamani kidogo. Kwa kuwa Yesu Kristo alitazama matakwa ya Mungu, sisi tunatakaswa dhambi zetu. Kwa ile tambiko la mwili wake alitoa mara moja, ikatosha.
Maana yake inamaanisha tusitende dhambi tena, tuwe pamoja na Yesu. Alikufa kwa sababu yetu, na sisi tuwe pamoja naye katika jina la Yesu. Amen.
Grupu ya tatu, ya pili na ya kwanza. Ya pili, grupu ya pili na ya kwanza.
Ya tatu hii.
Ya tatu, grupu ya tatu.
Tesaloniki, ambaye alipenda kuwaonya mbele na kuwaonyesha lile ambalo Mungu anataka kwetu au kwao, ambalo linaweza kututenga na dunia ili tuingie ambapo mahali Mungu alipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema ya kwamba jitengeni na ubaya wa kila namna. Inatupasa tujitenge na ubaya wa kila namna ambao unaojulikana na ambao unaojua wewe. Sijui ni kuzini, sijui ni kuiba, sijui ni kuua,